Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mfuatiliaji wa Bongo One Media, nipende kukaribisha kwenye dawati letu la michezo nikikuangazia habari za kimataifa lakini pia na habari za kitaifa. Klabu ya Young Africa ni wakati wakiendelea kuweka gumzo kwenye mitandao lakini pia na sehemu nyinginezo kwa usajili unaoendelea mara baada ya kushusha mashine juu ya mashine, nikimaanisha wale wachezaji wa kimataifa ambao wanatumikia timu zao za taifa. Sio unaleta mchezaji wa kimataifa lakini anacheza ligi daraja la 4. Hapana, leta mchezaji ambaye anacheza ligi daraja la kwanza kwenye timu yake au anacheza ligi kuu lakini pia anatumikia timu yake ya taifa. Yanga wanachokifanya kwa sasa ni kuleta wachezaji ambao wana uwezo mkubwa na wanategemewa ndani ya nchi, lakini pia na ligi ambazo wamezianza kuzicheza kwa misimu iliyopita, kama mfano msimu wa 2019 2020, na ndio maana utashangaa klabu ya Young African ni miongoni mwa klabu ambazo hadi hivi sasa wanafanya usajili mzuri wa kimataifa. Hivyo basi niseme kwamba klabu ya Young African kuhakikisha wanakuwa na kikosi bora kwa msimu huu wa 2020 2021, wanaendelea kuwinda wachezaji wenye uwezo mkubwa wa kimataifa. Young African wametua nchini South Africa kwenye klabu inaitwa MAMELODY SUNDOWNS. Mamelodi, moja ya klabu ambazo ni kubwa au klabu zenye uwezo mkubwa hapa Afrika ni Mamelodi. Mamelodi ni miongoni mwa klabu ambazo ni tishio. Tukiangalia hata mafanikio yao kwenye kombe la klabu bingwa Afrika, ni miongoni mwa klabu ambazo zinafanya poa na wana wachezaji ambao wana uwezo mkubwa, wana wachezaji wenye thamani ya bilioni hadi 15. Kwa hiyo ukiangalia timu ina wachezaji wenye thamani hadi bilioni 15, ujue ni wachezaji ambao wana uwezo wa hali ya juu. Sasa huyu wanamuita RICARDO NASCIMENTO. RICARDO NASCIMENTO ni raia wa Brazil ambaye anatumikia klabu hiyo ya MAMELODY SUNDOWNS. Ameshaingia kwenye rada za klabu ya Young African. Muda wote, saa yote, tarehe yote utaona mchezaji huyu akitambulishwa rasmi. Anaitwa RICARDO NASCIMENTO. Mchezaji huyu ambaye kwa sasa yuko nchini South Africa akimalizia mkataba wake ndani ya klabu hiyo ya Mamelodi. Mamelodi ni miongoni mwa klabu ambazo zimefanya poa sana kwenye misimu ambayo imepita kwenye kombe la klabu bingwa Afrika, lakini pia nikizungumzia klabu ambazo zinafanya poa lakini pia zenye uwezo mkubwa hapa Afrika, siwezi kuachana na klabu ya TP Mazembe, Al Ahly, lakini pia na MAMELODY SUNDOWNS, Orlando Pirates, lakini pia na klabu nyinginezo kadha wa kadha. Klabu ziko nyingi sana, kama nyinginezo kama Casablanca nayo ni miongoni mwa klabu ambazo ni nzuri. Kwa hiyo tukizungumzia klabu nzuri hapa Afrika huwezi kuachana na Mamelodi. Sasa mchezaji huyu ambaye naye alikuwa tegemezi anayefahamika kwa jina la RICARDO NASCIMENTO, raia wa Brazil, muda sio mrefu utaona akitambulishwa ndani ya klabu Young African, na hili Young African wanaendelea kulifanya ili kuimarisha kikosi chao kwa msimu wa 2020 2021 ni kwamba GSM wameamua. Hersi Saidi, injinia wa GSM, amesema Yanga wameamua. Kwa sasa yuko nchini DRC Congo mara baada ya kumalizana na Mukoko Tonombe, lakini pia na Tuisila Kisinda. Mara baada ya hapo anatua South Africa kushuka na RICARDO NASCIMENTO, raia wa Brazil, lakini pia aliyekuwa akitumikia klabu ya MAMELODY SUNDOWNS ya huko nchini South Africa. Unaambia kwamba ball recovery per game ni 10, lakini pia defensive duels won ni 70%, long range passes ni asilimia 58, successful pass ni asilimia 88.9, lakini pia amefunga magoli 13 kwa msimu wa 2019 2020. Miongoni mwa viungo ambao wana uwezo mkubwa lakini pia wana uwezo wa kufunga, anaitwa RICARDO NASCIMENTO. Karibu Jangwani, karibu RICARDO NASCIMENTO. Hizi ndio habari ambazo zinaendelea, habari za usajili za ndani ya klabu Young African. Kama bado hujasubscribe channel yetu, hakikisha umesubscribe ili wa kwanza kupata habari na burudani on time. See you next. Bye bye.